So elimu umesoma Kigoma umesema, sorry.
Kwetu Kasulu shule ya msingi.
Ehe.
Wakati ule Nyerere anataka msome mbali, kwa hiyo nilifaulu darasa la 7. Nikaenda Shinyanga sekondari. Baada ya hapo A level Dar es Salaam, nikaenda JKT Makutupora, nikawa kwenye timu ya kikosi. Kwa hiyo kwenye timu ya kikosi kule wanafanya mashindano ya vikosi vyote. Halafu timu ya JKT Tanzania nzima wanaikusanya kila kikosi, wanatafuta mchezaji mzuri. Kwa hiyo mimi nikatoka Makutupora nikaja kwenye timu ya JKT nchi nzima, ilikuwa Mbweni Dar es Salaam. Kwa hiyo wakati ule unaona ni heshima kubwa, umepona ile shuruba.
Ndio.
Manake Makutupora kuna shamba la nyanya, Wazanzibari walikuwa wanasema hii bustani ya khe au nyanya au shamba, maana karibu kilomita hata 20 ni shamba tu. Kwa hiyo nikatoka kule nikaja Mbweni, tukatengeneza timu ya JKT makao makuu. Tukacheza ligi ya mkoa wa Dar es Salaam. Tukatoka sisi JKT na hii TBL hii ilikuwa ina timu inaitwa Pilsner ya kina Abdalla Sumbwa, kina Kaburu.
Okay, yeah.
Hao watu wakiniona naongea wanajua hao watu kama bado wako hai.
Naikumbuka hiyo timu.
Kaburu namuona. Huwa tunakutana uwanja wa Taifa. Na kina Kaingilila Maufi mdogo wake na Ramadhan Leni walikuwa hiyo timu. Alafu kule Sigara ilikuwa ni moja katika timu tunataka kupanda, kina Maskat Saidi, kina maarufu yani watu wengi wengi, kina Mahmud Nyalusi, kina Joseph Katuba, au nikiwataja watu wenye umri wangu wanaokumbuka sana. Kwa hiyo na sisi tukapanda tukaenda kucheza Morogoro. Kwa hiyo tukawa tunataka nafasi chuo kikuu cha Sokoine, na sisi ndio finali. Sisi tunahitaji goli 1-0 tuingie ligi kuu. Wao wanahitaji draw. Kwa hiyo tumecheza mpaka dakika ya 86 tunaongoza goli 1. Kuna mtu mmoja sasa hivi ni profesa, alikuwa mchezaji Mtambo Madundo. Ni profesa sasa hivi. Alikuwa namba 9 hatari sana. Kulikuwa na Peter Mjata. Na wakumbuka wa muda ni mrefu, wakasawazisha wao wakaingia ligi kuu, sisi tukabaki.
Mkabaki kule kule.
Kwa hiyo tukamaliza JKT, tukarudi majumbani mwetu, yani kuendelea na mambo mengine.
Mambo mengine.
Tulikuwa na wachezaji wengine wakaenda waziri mkuu, wengine wakaja Simba, kina Seba Mwendamaka, kina Omari Abasi akaenda waziri mkuu, kina yani wengi walikuwa wengi. Kulikuwa na mtu mmoja ni katika manamba 9 wazuri waliowahi kuchezea timu ya taifa ya nchi, alikuwa anaitwa Dennis Mdoe. Dennis Mdoe akibaki na beki wawili wenye afya mbovu mbovu kama mimi, basi lazima litakuwa goli. Alienda Botswana, sio aliishia wapi. Kwa hiyo tulikuwa watu wengi wengi kama ka cream fulani JKT walikuwa wameamua kucheza mpira, yani hawakutuweka kijeshi sana. Walikuwa wanatuachia hata bwenzi kidogo na treatment zilikuwa tofauti.
Muishi kidogo.
Kwa hiyo tulicheza sana mpira wakati ule.
Okay. Haya.
Kwa hiyo baada ya hapo basi nikarudi nikaendelea na mambo mengine.
Siku ya kwanza kukutana na wewe ulikuwa uliniambia kuhusu tulikuwa kwenye seminar kwa ajili ya timu ya wanawake wa Simba, kama utakuwa unakumbuka vizuri, wale Wajerumani walipokuja.
Wale Wajerumani walipokuja.
Uliniambia kwamba kuhusu historia ya mpira barani Afrika na ukubwa wa Simba na jinsi ambavyo timu zetu huwa hazifiki mbali kwa ajili ya masuala ya administration na mambo mengine.
Ndio. Ndio.
Nataka nikurudishe nyuma kidogo tuongee kuhusu biashara. Hivi zile skafu ukiwa unaenda uwanjani pale, skafu, vikombe, labda kofia ambavyo havipatikani kwenye klabu moja kwa moja. Yaani hatuuzi sisi.
Ndio.
Hakuna taarifa ambayo Manara ametuambia kutaka kikombe nenda kanunue sehemu fulani na vitu kama hivyo. Zile zinadhibitiwa vipi? Na hapa siko hapa kwa ajili ya kuwanyoshea vidole watu ambao wanauza kwa sababu wameona opportunity na wao wanafanya kazi. Lakini sisi kama club tunaweza tukafaidika vipi na kwa nini hatufaidiki na hilo swala kama sisi tunataka kuelekea kule ambako tunasema twende?
Okay. Nadhani swali lako sikulijibu moja kwa moja, lakini tayari nimeshalijibu. Nilikuambia hivi, Watu wanafikiri transformation, labda nikisema transformation mtu wa kawaida haelewi. Mabadiliko ya kutoka mfumo wa zamani kuja mfumo huu wa kisasa. Process yake sio ndefu sana, ila ni complicated. Complication inakuja kwa sababu gani? Jinsi ambavyo Simba na Yanga zimekuwa zikiendeshwa. Hilo ndio tatizo kubwa. Na Yanga watakuja kuona kama wanataka kubadilika. Inawezekana ikawa ngumu kuliko hata Simba. Na ndiyo maana sasa wale huwezi kuwadhibiti, kwa sababu transformation, kwa maneno mengine, hujapewa kibali kwamba sasa uko transformed. Kuna mtu mwingine anayeniangalia, hata wewe hujui kama kuna kitu kinaitwa FCC. Umewahi kusikia hicho kitu?
No.
Aha. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetengeneza taasisi inaitwa FCC, Fair Competition Committee. Moja ya kazi ya FCC ni kuangalia hivi, Simba Sports Club imeungana na kampuni ya Mo. Kutakuwa na fairness inapokutana na Yanga kama Yanga yenyewe peke yake, inapokutana na Mtibwa, inapokutana na Mwadui, inapokutana na biashara. Na mimi nikwambie Salama, itafika mahala mpenzi wa Yanga atawarushia mawe viongozi wa Yanga. Mimi naamini hilo, sababu Yanga bado wabishi, lakini itafika mahala. Mimi nakwambia hivi, ukichukua kwa mfano uwanja wa Jamhuri wa Dodoma uwe kama uwanja wa Taifa, uwanja ule wa Sumbawanga wanaokwenda kucheza prison, yani uwe kwa maana ya zile nyasi, timu kifungwa chache na Simba itafungwa goli 4. Hakuna Simba inaweza kucheza na Simba, I'm telling you, sababu tuna wachezaji wa thamani kuliko timu yoyote, na Simba inalipa vizuri ukiondoa timu hizi Afrika, kuanzia kule jangwa la Sahara kurudi chini mpaka South Africa, unaondoa timu hizi 4. Hii nataka watu waelewe. Ukiondoa Mazembe, ukiondoa Vita Club, ukiondoa Mamelodi, ukiondoa Kaizer Chiefs, hakuna klabu inalipa vizuri kama Simba Sports Club. Lakini mtu haamini tu kwa sababu Simba iko Dar es Salaam. Umenielewa vizuri? Ni kama ambavyo wewe ukiwa una, kwa mfano, mtu wa kawaida anakubali Chama ni professional, lakini Mkude sio professional.
Yeah.
Kwa sababu gani?
Anamjua Mkude, anamjua mamake.
Pale Kinondoni kwa sababu professionalism sio unakotoka wewe, ni kiwango na standard. Sio nataka nakosa maneno, yani ile thamani yako na kiwango ulichofikia, regardless wewe ni Mtanzania au sio Mtanzania, ndio professionalism. Yani Mkude ni professional kama alivyo Clatous Chota Chama. Tofauti yao labda ni position wanazocheza na nchi wanakotoka, lakini Mtanzania haamini.
Labda mwenyekiti, ni kwa sababu ya lifestyle ambayo wachezaji wetu wanaishi pengine au kujibeba.
Yani vyote hivyo ndio maana nakwambia transformation sasa. Ndio maana nilikwambia transformation kama haijakamilika, serikali katupa certificate, hata Mo akiweka bilioni 50 hazitafanya kazi, kwa sababu nilikuwa naeleza yale mambo yale ya ukongwe bado hayajaisha.
So Nipe date unavyodhani wewe, lini tutapewa certificate?
After this year tunaweza tukapewa.
Kwa sababu zile nguzo tano zote klabu inayo. Au hizo
Huwezi kuzitimiza. Ngumu.
sasa itakuwaje?
Yani zile ni vigezo vya kuwa klabu kubwa, kwa maana unakwenda navyo hatua kwa hatua.
Kwa hatua.
Tangu tumekuwa transformed 2000, uchaguzi wa kwanza tumefanya tarehe 4 mwezi wa 11 2018 mpaka leo ni
Tarehe 6 inakuja nyingine, si ndio? Ni tarehe 6 au tarehe 12?
unani mkutano mkuu tarehe 6.
Mkutano wa kwetu pale, eh? Okay. Kutakuwa kuna mambo mengi huko.
Of course.
Unaogopa au?
Siwezi kuogopa. Mimi siogopi, kwa sababu mimi kama nilivyokuambia siendi Simba kwa interest nyingine zaidi ya mpira. Na mimi napo Napogombea Simba nawaambia nimekuja kucheza mpira, sina hela, sijawahi kumiliki baskeli. Yaani mimi ukija kwangu ni vitabu tu. Ndio priority yangu ya kwanza, elimu.
By the way, umeandika kitabu kuhusu Simba.
Kitabu cha historia ya Simba miaka 100 iliyopita.
Kuna mtu aliniambia hakuna kitabu kama hiko ambacho kimeandikwa vizuri kama.
Hakuna. Well researched. Lakini unaona sisi Watanzania utamaduni wetu. Sijawahi kupata hata senti 5 kwenye kile kitabu.
Kivipi sasa? Kinauzwa kile mwenyekiti?
Ni kama nimedhulumiwa, lakini sitaki kufanya ugomvi. Kwa sababu Mungu amenipa akili na manuscript nyingine hizi mbili natengeneza.
Umedhulumiwa na nani?
Wala sihitaji iwe hiyo issue. Unajua kuna watu wengine ni wako hivyo. Kwanza mtu anakuambia kitabu hiki hakiuzikani kwa sababu aliyekiandika hakubaliki Simba Sports Club. Wakati nakiandika mimi sikuwa kiongozi wa Simba, nilikuwa nimeacha uongozi wa Simba. Sasa kuna vitu unajua Tanzania wengi ni watu wa yani watu wa mizengwe mizengwe.
Kutafuta sababu hivi tuseme.
Sasa mimi nikawa na mimi sikubaliki Simba mimi. Sasa nilivyogombea sasa this year nikawa director, tukakutana nikamwambia sasa mzee bado unasema sikubaliki Simba? Maana nakuwaje director sasa? Watu wananichaguaje? Halafu nimekuwa mwenyekiti bado sikubaliki. Kwa hiyo nikaona ilikuwa ni gia ya kutengeneza mazingira tu ya pengine ya kuni
Kupigwa kanzu. Urukwe.
Yes. Kwa hiyo mimi sitaki kugombana. Watasema yule Kaduguda hakui, elimu yake haimsaidii. Ndio unajua mtu anaweza kuwa ana pesa kidogo alafu akakuvictimize kwa sababu ya uwezo wa kipesa alionao. Sasa huwezi kushindana naye.
Niambie kuhusu kitabu chako.
Kitabu changu mimi nimeandika tangu mpira ulivyoingia katika nchi hii na nani ameuleta na kwa mara ya kwanza ulifikia wapi na ukachezwa wapi. Ndio maana nakwambia miaka 100 iliyopita. It's a well researched book. Nimekaa university miaka hii. Hiyo sio kwamba nakaa pale naingia saa 2 asubuhi, natoka saa 2 usiku, usafiri sina wa mabasi na danda, nafika nyumbani saa 6 usiku.
Nakuelewa.
Mke wangu anagomba. Imekuwaje? Nikamwambia kuna kitu nafanya mke wangu. Mpaka siku ile kitabu kilipotoka ndio aliamini. Yeah, ukikisoma unapata starehe.
Okay, ningependa kukisoma na nikishafanya hivyo nitakuja kukuambia.
Inshallah.
Haya, tuhame kidogo tuzungumzie CEO. Hatuwezi kuikwepa hiyo story.
Haina tatizo.
Yeah. So tumetangaziwa kama wana Simba kwamba sasa hivi tuna CEO wetu mpya baada ya yule mwingine ambaye tulimleta hapa tukampa kazi kuondoka na kuhamia upande wa pili. Bahati nzuri CEO wetu wa sasa ni mwanamke ambaye miaka yake ya kwanza ya 30 na ni mtu ambaye anaijua klabu, tumekuwa tukimuona kwa muda mrefu. Lakini hili limekuwa gumzo, mwenyekiti. Unadhani ni kwa sababu gani watu wanaongea? Kabla sijaenda kwenye swali langu la pili.
Moja ni mazoea. Tukuzoea mwanamke apate madaraka makubwa kwenye mpira. Ni wachache mno. Chache mno. Na tuna tabia ya kutokuenzi watu ambao wamefanya mambo ambayo ni nashindwa neno zuri la Kiswahili. Yaani ambao walithubutu wakafanya kinyume na mazoea. Ha? Unajua FIFA referee wa kwanza mwanamke ni Mama Kalinga.
Kwetu hapa hapa.
Kwetu hapa hapa. Yaani huyo mama alitoka Iringa ndo alikuwa FIFA referee wa kwanza mwanamke katika nchi hii. FIFA referee wa kwanza mwanaume ni Mzee Matovu. Lakini sisi tuna hatutaki kukumbushana. Mtu yale anabisha mpira haelewi chochote, lakini anabisha tu kwa haya anayaona leo.
So ulifurahi Barbara alivyokuwa appointed kama CEO wa club?
Sasa mimi ndio nimekuwa nataka mabadiliko Simba. Wakati mimi niko katibu mkuu na mwenyekiti wangu Mzee Dalali, natangaza mabadiliko, nasema Simba itakuwa kama Zamalek, Simba itakuwa kama Esperance, le champion de Tunis. Natoa mifano hiyo. Lakini kwa sababu ya watu uelewa ilishindikana.
Ulishirikishwa katika maamuzi?
Mimi nimeshirikishwa. Yaani labda niseme hivi, niwaambie Watanzania.
Mm.
Senzo tulimpata kwa huo mfumo wanaotaka wao. Tulitangaza ajira tu, watu wakaomba mpaka South Africa, dunia nzima wakaomba, na tulikuwa na Wakenya.
Ndio. Mm.
Tuka shortlist tukampata Senzo.
Mm.
Lakini sioni kitu cha maana alichofanya. Na mpaka nikawa nasema hivi, kweli Watanzania tumefikia mahala sio wa kuendesha Simba toke nje ya nchi?
Mm.
Hivi hata mtu akuja kuuza maua atoke nje, matunda ya Muheza na yale ya Matombo Morogoro, mtu kuja kuyauza tu atoke nje, wakati bado tunajipanga, tuko kwenye transformation. Tusilete tena mzigo mwingine kama Senzo. Tumchukue miongoni mwetu atupeleke kwenye transformation. Tukishaikamilisha, kwa sababu hapa tuna issue ya kukamilisha nini? Transformation. Tumchukue mtu ambaye anaelewa matatizo ya Simba kwa philosophy ya Simba, washabiki wa nini, wanachama walivyo, ndio hawa hawa tunaofanya nao nini? Transformation. Huwezi kufanya transformation ya Simba kwa mashabiki wa Gor Mahia, mashabiki sijui wanachama, au hauwezi. Ni hawa hawa tulio nao, ambao wengine hawataki hata kujua katiba ya Simba. Wao wanachotaka ni Kagere amefumba jicho, ameshamjeruhi mtu, ndicho anachotaka. Siku yake inaenda vizuri, na kwenye kijiwe chake cha kahawa hakuna naongea kama yeye.
Ye mwamba.
Yeye mwamba, na anatoka na fulana yake ya Simba. Kama alikuwa amevaa shati la kawaida, anaenda kuvua, anaenda kwenye kijiwe cha kahawa na tangawizi na fulana yake ya Simba, ndio starehe yake. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye ninaunga mkono Barbara kuteuliwa, kwa maana kwamba ameisha nionyesha kwamba anaweza, na katika kipindi hichi cha kuibadilisha Simba tunahitaji mtu kama yeye, kwa sababu tumeshajeruhiwa na kutoa mtu nje. Nikupe mfano mmoja. Mnakuwa na CEO South Africa, si ndio? Mnapocheza kwa mfano na Yanga, unafikiri yule South Africa anaijua Yanga kuliko mimi? Anajua Yanga kuliko mimi?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Sasa mimi napomwambia ili tuifunge Yanga tunatakiwa tufanye hili, hawezi kukubali.
Mm.
Kwa sababu nataka niwaambie watu wa mpira wa nchi hii.
Mm.
Yaani huwezi kuiondoa Yanga
Mm.
kwenye heshima ya Simba. Si natukosa maneno. Yaani ili Simba ipate heshima,
Mm.
yaani na ubingwa unoge, ni lazima imfunge Yanga. Sio hiari. Yaani watu wote, si ndio utamaduni wetu? Yaani manangu, nataka kusema kwamba uishi na maisha ya uhalisia. Yaani ili wana Simba waone kwamba mmefanya kazi. Yaani tukichukua ubingwa bila kumfunga Yanga kuna matatizo. Na mimi sifurahi. Si ndio utamaduni wetu?
Mm. Okay, so mwenyekiti, nataka tu tumalizie.
Ndio.
Manake story yangu ya kutaka kukufahamu zaidi uliipiga juu kwa juu.
Ndio.
Haina shida. Kwa hiyo una watoto wewe?
Mimi na watoto Mungu amenijalia
Mm.
watoto watano.
Kwa inabidi ufikirie kweli. Au ulikuwa unawajumuisha, unajiuliza niwachukue au nisiwachukue?
Hapana, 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 hapana. Mimi na watoto watano.
Watano. Kuna mchezaji mpira yoyote?
Kuna mmoja alikuwa anacheza, lakini kuna mdogo sasa yuko darasa la 5.
Mm.
Mimi na navyomuona atakuwa mchezaji.
Wake wangapi?
Mimi na mke mmoja.
Mashallah. Haujavuka boda eh?
Hapana.
Uko vizuri.
Niko vizuri.
Okay. Nimefurahi kuongea na wewe na nakutakia kila laheri, na yangu matumaini utaendelea kuwa mwenyekiti wetu wa kudumu kwa sababu tunapenda watu ambao wanaipenda klabu yetu.
Inshallah. Inshallah.
Asante sana.
Inshallah. Sasa.
Ulikuwa ukiangalia SalamaNa Kaduguda, umemsikia mwenyewe mambo yake mengi sana, lakini yangu matumaini vyovyote ambavyo amekuelezea kwa kiasi fulani umeweza kupata knowledge hata zaidi kama wewe ni shabiki wa Simba. Unaweza kutufollow kwenye Twitter, Instagram ama Facebook. Jina letu ni YahStoneTown. Kwa niaba ya kila mtu humu ndani, take care.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Weinuka na ukimbize ndoto.
Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain, sihitaji kucomplain. Mungu ana bless, it's okay. Mungu ana bless, it's yeah.